Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, bado tunaendelea kipindi Morning Trumpet, na kwa hivi sasa ni wasaa wa mada ya siku, na kwa leo tutazungumzia kwamba kila mwaka takriban wanafunzi 800,000 humaliza vyuo vikuu, lakini wanaoajiriwa ni wachache sana. Taasisi ya Bright Monday imefanya tathmini na imefanya tafiti, imebaini masuala kadhaa na hasa yanahusiana watu wengi ambao wanaomba kazi, licha kwamba pamekuwa na hilo tatizo la ajira, lakini hata hao ambao wamekuwa wakiomba kazi imekuwa kwao ni ngumu kuitwa katika maeneo yao, katika maeneo ya kazi. Sasa leo tutaangazia nini hasa kinachosababisha ama kinatia ugumu wakati wa kuomba kazi, mtu anapoomba kazi na inakuwa ngumu kwake kuitwa kazini. Nitakuwa na Thabiti Kandoro hapa, yuko hapa studio. Habari za asubuhi.
Salama, hali salama kabisa.
Kwema? Karibu sana. Nitakuwa naye hapa katika kuzungumza naye masuala kadhaa yanayohusiana na jambo hilo.
Asante sana.
Na katika kuzungumza hivyo sasa tutafahamu ni kwa namna gani sasa mwanafunzi anaweza akafanya ili, ambaye anahitimu anaweza akafanya ili walau kuitwa kazini kwa kuandika sifa zake na kwa kuandika, kwa kuambatanisha vyeti vyake, wasifu wake, tukamaanisha CV yake. Bright Monday hapa tuko nao hapa studio, wao ndo watatueleza zaidi. Naam, Thabiti yuko hapa studio. Habari za wakati huu? Lakini tena pamekucha mvua na nini?
Salama kabisa. Hatari, lakini ni kheri.
Ni heri sana.
Nashukuru Mungu ndio.
Sawa sawa. Kwa nini tunasema watu wengi wanaomba kazi lakini inakuwa ngumu kwao kuitwa kazini? Kwa nini tunasema hivyo?
Watu wengi wanapata hili tatizo. Kuna sababu mbalimbali mtambuka, lakini kubwa zaidi ni kwamba watu wengi wanaomba kazi, nafasi zinakuwepo, zinatangazwa. Kubwa ni zaidi ni kwamba mtu anapoomba kazi anakuta kwamba anaweza kaomba kazi ambayo hana ile experience ambayo imeandikwa pale. Mfano inaweza kasema kwamba tunataka mtu labda mwenye experience katika nafasi ya sales for example, lakini awe na miaka 8 au 7 au 5 katika kazi, na huyu unakuta labda ni fresh from amegraduate tu mwaka jana na anaiomba hiyo kazi. Kwa obviously unaweza kukuta akashindwa kuita. Lakini pia mtu mwingine anaweza akawa ameomba hiyo kazi lakini pia haqualify, kwa sababu unakuta kuna baadhi ya kazi zinasema kwamba unapoomba unatakiwa labda uwe umequalify, labda una cheti cha kutoka, unatambulika na bodi, labda bodi ya ugavi kwa mfano, bodi ya uhasibu, bodi labda ya wanasheria. Kwa unakuta yule mtu labda haqualify katika vile vitu na anakosa kuitwa. Lakini pia kuna vitu vingine vidogo vidogo, kwa mfano anaweza akawa labda ameambiwa labda unapofanya application au yale maombi ya kazi unatakiwa uyatume kwa email ama kwa njia ya posta. Yeye anapeleka kwa mguu, labda anaenda tu moja kwa moja, anaenda kudeposit pale kwenye ofisi. Kwa hiyo ukishafanya hivyo tayari unakuwa umeshakuwa disqualified.
Lakini unakiri kwamba vijana hivi sasa kuna hilo tatizo la ajira.
Tatizo lipo. Tatizo lipo, lakini halionyeshi kwamba unaposhindwa kuitwa kwamba ndio inathibitishwa kwamba tatizo lipo. Ni kwamba kuna vigezo ambavyo vinasababisha usiitwe ambavyo hauvitimizi. Zile instruction mtu anashindwa kusoma kwamba labda unaombwa utume CV, wewe unatuma resume, kwa sababu mtu kwanza anatakiwa ujue kuna utofauti wa vitu viwili. Mtu anaambiwa labda tuma CV yenye page zisizozidi 3, obviously inakuwa ni page 3, zimezidi zaidi 4, mtu ana peji 8, huwezi ukaitwa. Unaona? Kwa kuna vitu mbalimbali ambavyo vinamsababisha mtu anakuwa disqualified hata kabla, kwa sababu maombi yanavyoletwa yanakuwa ni mengi. Mtu anaweza nafasi ya kazi watu wameomba 300. Sasa mpaka mtu anaanza kuangalia makosa madogo madogo, afu anakuja kuwapata wale watu wenye sifa stahili ambapo wewe unakuwa umeondolewa.
Sasa ni vigezo gani vinachangia kwenye kuitwa kwenye usaili?
Kwanza mtu afate instruction, utaratibu, angalizo lililokuwa limeandikwa pale. Tunamtaka mtu mwenye nafasi hii, ana sifa hizi. Je, zile sifa unazo? Na kama unazo, pale basi ndo unaweza kuapply. Ni vitu gani ambavyo wanataka?
Ambavyo uambatanishe. Saa nyingine watu hawataki ulete labda uweke zile labda certificate zako, hawazitaki. Wanataka tu labda maombi yako ya kazi, application ile na wasifu ambao ni CV, unaambatanisha vizuri kabisa. Kwa hiyo pale unakuwa unaendana na zile nani requirement. Lakini pia cha muhimu ni kwamba yani lazima umefanya uchunguzi wale watu ambao wamekuhitaji. Kuna utofauti unajua. Kuna sehemu kwa mfano nchi za Uingereza, Ulaya, kwa mfano haya mashirika yao wakitangaza nafasi za kazi wanapenda unapo apply wanatuma, yani wana prefer zile CV. Lakini Marekani na Canada mostly wana prefer resume. Na mtu anatakiwa ujue resume ni kama kapeji kamoja tu kafupi, kanaelezea tu vitu vichache. CV unaeleza career yako, elimu yako, ulipofikia na kila kitu. Umeelewa? Kwa hiyo lazima ujue kwamba hii kampuni ni ya wapi. Hivi ni vitu vya msingi ambavyo vinakufanya kwamba uweze kuitwa katika nafasi za kazi.
Kwa hiyo kuna ile resume na CV ni vitu viwili tofauti.
Yes, ni vitu viwili tofauti na wengi hawafahamu kiasi kwamba unakuta mashirika mengi ya kimataifa yanaweza katangaza nafasi za kazi wakakwambia tuletee resume, wewe ukapeleka CV kubwa kweli kweli. Hawana muda, they will never call you. Yes. Kwa hiyo lazima ufahamu utofauti, lakini lazima ufuate wametangaza wanataka nini. Nafasi ya kazi ile ni nafasi gani? Wanataka salesperson. Basi apply, ninaomba nafasi ya salesperson, ni hii ndo nayoiomba.
Na hiyo resume na CV tueleze utofauti wake.
Resume na CV kwa kifupi ni kwamba resume ni mara nyingi ni peji moja, imezidi sana peji mbili, na unaandika vitu kwa kifupi ambavyo haviendi kwa mtiririko. Yani unaweza ukaelezea tu sifa zako kwa kifupi kwamba mimi ni mzuri sana katika sales na sifa 1 2 3. Kwa kifupi sana, yani unaelezea vitu vyako, yani mtu anasoma kwa ufupi. CV unaweza ukasema ulipozaliwa, ukaelezea shule ya msingi, sekondari, labda ulienda ukafanya sales sehemu fulani, ukaenda marketing sehemu fulani, umefanya achievement 1 2 3. Hiyo ni CV ambayo yenyewe inaenda peji 3 sana sana, imezidi sana 4. Yani sana. Kwa hiyo huo ndio utofauti kwa nani.
Ukweli uko wapi kwa wale wanaoambatanisha nyaraka zao zote kwamba wanaweza kupata hiyo nafasi ya kazi ambayo wanaomba?
Yani unamaanisha kwamba wakaambatanisha mpaka labda zile achievement zao.
Ndiyo.
Ni kweli, kwa sababu wanaoomba kazi ni wengi, na pale mtu ambapo anaomba ni kama unajiuza, na ni lazima ujaribu kujidadavua kiuhalisia na kiuzuri zaidi. Kwa hiyo mtu kwa mfano wewe umesema bwana, watu wanatafuta salesperson for example. Wewe ukasema kwamba mimi nimemaliza labda chuo kikuu, nimefanya sales, ninaomba nafasi ya sales. Mwingine akaja akasema mimi nimemaliza chuo kikuu lakini pia nimefanya sales katika kampuni AB, katika kampuni A tulikuwa tuna target kwa mwezi milioni 10. Mimi nilikuwa nina meet ile target kwa 100% na nikapata hadi cheti cha mfanyakazi bora. Tayari mawazo yangu na akili yangu mimi kama mtu ambaye nashughulika katika masuala ya uajiri nitakimbilia katika wewe ambaye umejidadavua vizuri na kuonesha mafanikio yako. Kwa hiyo inachangia fulani, kwa kiasi fulani kwa mtu kuweza kufikiriwa, kuitwa kwa ajili ya usaili.
Ushindani ukoje katika soko la ajira?
Ushindani ni mkubwa lakini ni mzuri. Mara nyingi panapokuwa na ushindani kitu kinachotoka kinakuwa ni kitu bora. Kwa hiyo mara nyingi, kwa mfano mimi naweza nikatoa mfano, wiki tu mbili zilizopita nilikuwa natafuta mtu wa sales manager, ambapo nilipata application, watu walioomba walikuwa kama 300. Na nafasi ambayo nilitangaza kwa within labda wiki. Unapomtafuta mtu kama huyo, wanaoomba ni wengi. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba unampata mtu bora. Ndio maana tunasisitiza kwamba unapoomba hakikisha kwamba unajitahidi kumeet vile vigezo ambavyo mtu amesema anataka mtu aina fulani ili uweze kuleta ushindani. Sasa katika watu 300 unakuta waliotimiza vigezo wako watu labda 80. Kwa wale watu wengine wote unawaondoa, sio kwa sababu tu labda hawaja qualify, lakini unakuta kwamba hawajafuata maagizo ambayo wewe uliyaomba kwamba mtu anapoomba anatakiwa alete kitu fulani.
Kuna shida ya uombaji Waombaji kutuma maombi mengi sana ya kazi katika kuomba hiyo nafasi.
Yes, wengi wanafikiri yes,
Mtu mmoja anatuma maombi mengi, anaomba hiyo hiyo mara mbili mara tatu.
anaweza akatuma kwa email, akatuma kwa njia ya posta na akaleta kwa mguu. Yaani yeye anafikiri kwamba ina boost, inamsaidia yeye kuweza kuonekana, lakini tayari atakuwa ameenda kinyume na utaratibu wa maombi kwa sababu
Hiyo tayari amesha disqualify
umeshajidisqualify mwenyewe, lakini pia
kwamba anapotuma kwa njia hizo zote, si kama kuhakiki kwamba kuhakiki taarifa zake zimefika sawa sawa.
yes, na pia no, inaonyesha ni kiasi gani wewe una hofu, ni kiasi gani haujiamini kwa namna moja ama nyingine. Inanipa hofu kwamba huyu mtu amekaa labda mtaani sana, au huyu mtu hajiamini, kwa sababu mtu anayejiamini anaweza akatuma tu moja akatulia akasubiri yake majibu. Wewe kwa nini utume mara nne mara tano? Ni kama vile unaonesha hofu kwamba unaitaka ile kazi so deeply kiasi kwamba mimi naweza kanitia hofu. Kwa hiyo tayari kutuma mara nyingi inaweza ikaleta shida kwa mtu mwingine. Lakini pia mtu anaweza akatuma na bado akaanza kutafuta pale pale mwajiri ni nani, akatafuta namba yake ya simu, akaanza kumpigia mara mbili mbili, umepata namba unani application. Sasa ile pia inaleta shida katika kumfanya mtu akuite, kwa sababu anaona kama huyu mtu ana shida gani tena, ameshatuma lakini bado anaanza kusumbua. Kwa hiyo pia ni shida.
Sasa hilo laleta jambo gani, laleta changamoto gani katika usahili?
Inaleta changamoto kwa sababu unapokea application nyingi lakini kumbe ni chache, kwa sababu wewe huwezi ukaomba mara nyingi. Mimi nahesabu kwamba wametuma watu 100, kumbe watu waliotuma ni 80 for example. Na hiyo sasa inaweza ikaleta shida kwa watu wengine ambao pia walikuwa wana apply, tukashindwa kuwafikiria kwa zaidi kwa kukufikiria wewe, kumbe wewe umeleta mara chache.
Lakini kuna sababu gani ya kampuni ambazo zinaweza kufanya, yani kampuni zinaweza zisifanye wewe usiitwe? Sababu kuna sababu nyingine ambazo mtu anaweza asiitwe hata kwenye usaili.
Zipo sababu mbalimbali ikiwemo inawezekana mfano unaweza ukakuta kwamba labda ile nafasi ya kazi imeshazibwa. Unaweza usipate hiyo
Usaili, yani nasemea usaili, usaili.
yes. Kwa hiyo kwa mfano nafasi imetangazwa, lakini wakaamua kufanya promotion ndani ya ofisi yao.
Ofisi, okay, sawa.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba hautoitwa. Lakini pia unaweza pia ukashindwa kuitwa pale ambapo inaonekana kwamba nafasi ambayo umeomba, ile application ambayo umeileta ni tofauti na nafasi ambayo imetangazwa. Definitely hauwezi ukaitwa. Lakini pia inawezekana kwamba kuna sera za ndani za ofisi ambazo kuna baadhi ya watu wanashindwa kuitwa, labda unavyoomba, labda wewe labda unajihusisha na masuala mbalimbali ambayo hayaendani na sera ya kampuni ya ndani. Kwa ile jina lako tu likiapia pale na wakishajua kwamba unajihusisha na shughuli ambazo haziendani na vision au dira ya kampuni, wanaweza wasikuite.
Na mnakuwa mnatambua, mnafuatilia mtu kabla hamjamuita.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa sababu mtu ambaye unamleta ndani ni lazima uhakikishe ili aendane na tamaduni ya ofisi. Huwezi ukamleta mtu ambaye yeye anachokihubiri nje kinakinzana na imani ya ofisi. Hili ni jambo la msingi sana ambapo baadaye linaweza likaleta mgogoro. Kwa hiyo ni lazima watu wanakuwa makini sana katika kufanya uchaguzi wa watu.
Nakushukuru sana Bwana Thabit Kondo kwa kushirikiana nami. Hakika tumeweza kupata dondoo hizo kwamba kwa nini watu wengi huomba kazi lakini inakuwa ngumu kuitwa hata kwenye usaili tu. Ameweza kusema vizuri, licha ya kwamba kuna hilo tatizo la ajira. Tunakubaliana kabisa kwa wote kwamba kuna hilo tatizo la ajira, lakini hata hizi ajira zenyewe zinazotokea basi watu inakuwa vigumu kuitwa kwenye usaili, na sababu mwenyewe kazieleza huyu mtaalamu, meneja rasilimali watu kutoka taasisi ama kampuni ya Bright Monday. Hawa tunakuwa nao kila mara, kila mwisho wa wiki tunakuwa na mijadala nayo tofauti tofauti, na leo mjadala wetu ulikuwa huo. Kwa hivi sasa napumzika na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi, huku nikimwaga Thabit Kondo kuendelea kutekeleza majukumu yake ya kila siku.